Kama unaona mimi naigiza, fine. Fanya unachojisikia. Unaweza ukanipiga risasi. Ni shoot. Shoot! Ukimya wako unamaanisha kuwa hauwezi kufanya chochote kile. Fine. Nahitaji kujua Sandra amefanywa nini. Niambie nini kinaendelea, John.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
John! John!
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
John, najua unajua Sandra alipo. Mimi niko tayari kufanya jambo lolote unalohitaji, ili mradi tu nimuone binti yangu.
Nilikwambia toka jana baba, hautakaa ukajua alipo Sandra, kwa sababu wewe ndio kizizi cha yote haya.
Unataka nitumie nguvu, sio? Nazungumza kwa mara ya mwisho. Where is Sandra?
Baba, fanya chochote kile unachojisikia kufanya, fanya. Kama ni kunipiga nipige tu, na hata kama ni kuwaita polisi waite, lakini kamwe hautakuja ukajua alipo Sandra, hata kama ukiniua. Maamuzi ni yako sasa.
Huondoki hapa mpaka uniambie mwanangu yuko wapi.
Naondoka baba, nataka kukuona ukinizuia.
We mama wewe. Asa mama, hivi ndio nini chumba kizima kinanuka? We kama unaumwa si uende hospitali jamani.
We binti, tafadhali naomba usinipigie kelele. Hebu kwanza toka nje. Yaani binti unanuka kikwapa. Sijui hujaoga wewe. Eh? Alafu aibu, mwanamke kama wewe unashindwa kuoga. Yaani unanuka. Hebu nenda nje bwana.
Wewe naomba usinipigie kelele. Ungejua sasa hivi ulivyonikaa Yaani ni bora tu ungenyamaza kimya. Tena sikiliza nikwambie. Na ukiendelea hivi kitu nitakachokuja kukufanya utajuta. Usiniguse. Yaani usiniguse. Kichefuchefu kitakuisha sasa hivi. Mjalana mkubwa wewe.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina.
Sabrina, is everything okay?
No, Johnny. Jana usiku Sandra alizinduka na alikuwa na hali mbaya sana. Nimejaribu kumpigia Lorita simu lakini hakupokea simu zangu.
So, vipi hali yake?
Nimemchoma sindano lakini bado hajaamka. Na pia nimemchukulia dawa hospitali na imani zitamsaidia.
Oh, thanks God. Kama aliamka basi atakuwa sawa.
Johnny, hali ya Sandra si nzuri kabisa. Inabidi umtafutie mwanasaikolojia kwa ajili ya hali yake kuwa sawa.
Sawa.
Na kama itakuwa ngumu kwako, wewe endelea kumwangalia Sandra, mimi nitakusaidia kwa ajili ya kutafuta mwanasaikolojia.
Sabrina, mi nadhani kwa sababu wewe unafahamiana zaidi na hawa watu, itakuwa vizuri kama ukifanya hivyo.
Sawa, hakuna shida.
Una mawazo gani babangu kipenzi? Oh, unampigia John. Basi ngoja nikuache kwanza. Pole sana babangu. Lakini nikwambie kitu. Bora adui wa mbali kuliko wa karibu. Na usipoangalia utaenda kumaliza familia yako yote. Yangu ni hayo tu.
Winnie, kiukweli kwenye maisha yangu najihisi kama vile sina bahati. Vitu vyote ambavyo navihitaji kwenye maisha yangu vyenyewe havinitaki. Najisikia vibaya sana. Najiona kama ni mtu ambaye nina mikosi maisha yangu yote. Leo hii naambiwa kwamba nahusika na Sandra kutolewa mimba, hali ya kuwa mimi sitambui chochote kile kinachoendelea. Yaani sijui ni nani naweza nikamwelekeza akaniamini, au ni mtu gani naweza nikamwambia kuwa mimi sihusiki na akanielewa. Hata kama namchukia John, lakini siwezi kumfanyia ukatili kama ule Sandra, kwa sababu nampenda. Nampenda sana Sandra. Naumia kwa sababu sijui anapitia hali gani kwa sasa, wala sijui ni maumivu kiasi gani anapitia.
Natamani hata kusikia walau sauti yake tu, sauti yake tu, moyo wangu uwe na amani. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akanielewa, hakuna. Najiona kama sina thamani kwenye haya maisha.